Bana, leo ni siku nyingine tena mtazamaji wa Bimamba TV. Mimi naitwaga HBOG na kwa siku ya leo kabisa nipo kwenye exclusive na moja kati ya kina dada wa hapa kwetu, na tutakwenda kuzungumza mada tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wake. Lakini pia nataka nikukumbushe kwamba leo ni siku pekee kwa wanawake wote duniani, tarehe 8 mwezi wa 3, na tutaongea mambo mengi sana zaidi sana kuhusiana na wanawake, kitu kama na hicho. Dada ni aje?
Poa.
Mzima lakini?
Mzima.
Mishe zinaenda?
Zinaenda.
Okay, labda kwa upande wako wale ambao ndo mara kwanza wanakutazama kupitia Bimamba TV wangetaka wakufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Josiane aka Mama V.
Mama V.
Ya.
Okay. Una watoto wangapi kwa sasa?
Na wawili.
Kwa nini Mama V? Nani na nani?
Ray na V, yani Vanessa na Rema.
Kwa nini sio mama nanili Mama Rema?
So unajua Vanessa ni mtoto wa kwanza. So ukishazaa mara nyingi wao wanakuita ile jina ya mtoto wa kwanza.
Kwanza kabisa.
Yeah. Yeah.
Yeah, vizuri sana. Nafikiri mtazamaji wa Bimamba TV umesikia kwa sababu gani anaitwa aka Mama nani tena eti? Mama V ya kitu kama na hicho. Mimi nataka tu nikusanue kitu kimoja. Endelea kuwatch video yetu hadi mwishoni kabisa, utakwenda kufaidi vitu vingi sana kutokana na exclusive ambayo naendelea kuipiga na dada yetu hapa. Labda kwa upande wako Josiane, leo ni siku pekee kwa wanawake wote duniani. Na kuna kitu ambacho mara nyingi sana mnakuwa mnakizungumzia kazi za kike. Sijui labda ishagawe kutokea kwa upande wako pia.
Ya, swali nzuri ni kwamba wanaposema kwamba haki sawa ipo, lakini sasa siku zote mwanaume ni mwanaume na mwanamke ni mwanamke. Lakini kulingana na ukienda kuangalia namna gani tunavyoishi sasa hivi jamii yetu, kuna mambo yanaenda yanabadilika. Sasa hivi kusema kuna kazi ya mwanamke ya mwanaume siku hizi ni vigumu sana. Kila kazi wanawake sisi wote tunachapa sasa hivi. Ya, haijalishi kwamba ni kazi ya aina gani, kama nina nguvu na chapa. Lakini hapo nyuma sasa ulikuwa unajikuta kwamba kuna kazi za kike, kuna kazi za kiume. Lakini sasa hivi mwanaume anapika wakati imeambiwa, wametuambia kwamba ni kazi ya kike. Lakini mwanaume anaingia jikoni anapiga. Kwa hiyo niseme kwamba wanaposema kwamba haki sawa ni kulingana na kuona yale majukumu ambao yalipaswa kufanya wanaume, sasa hivi hata wanawake wanafanya. Kwa hiyo sioni maana ya kumnyanyasa mtoto mwanamke ni wa kukaa nyumbani tu, wewe ni wa kukaa unapika unafanya hivi, sisi tunashughulika. Hapana, sasa hivi sisi wanawake tunashughulika kama kawaida.
Kama kawaida. Vizuri sana.
Yeah.
Lakini pia kunakuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakuwa zinajitokeza kwa wale watu ambao wanaishi katika maisha fulani ambao naweza nikasema ni ya haki sawa. Ikiwezekana mwanaume anaweza kapika na nini, lakini inakuwa inaleta changamoto nyingi sana katika jamii yetu. Sijui labda kuna changamoto yoyote ambayo unaweza ukawa unaifahamu.
Changamoto ni kwamba inategemeana sehemu ambapo unaishi. Kama ambapo mimi ninapoishi, siwezi nikamwambia mume akapike na mimi nipo. Maana jamii yangu hainiruhusu nikafanye kitu kama hicho. Lakini kuna wengine wanasema, bana, kila siku mimi jikoni tu, kwa nini huyu asipike? Kwa hilo sio swala nzuri. Bora mwanamke anapika. Maana kuna kweli kuna kazi za kike na kazi za kiume. Lakini kulingana na jinsi tunavyoendelea kuishi, ndio maana unakuta kuna mambo mengi yanaingia kwenye jamii yetu.
Kabisa.
Ya, unakutana mtoto mwanaume anaingia jikoni anapika, afu mwanamke anakaa mguu kwa mwingine. Lakini kulingana na jamii yetu sisi ambao tunaishi kwa sasa, mimi kama mimi siwezi nikaruhusu jambo kama hilo kwamba mume wangu aingie jikoni apike alafu mimi nikae.
Labda kukiwa kuna matatizo yoyote ambayo labda amekukabili nini?
Ya, kama naumwa anaweza akaingia jikoni akapika, maana mwili hauruhusu.
Yes. Kabisa eti.
Ya.
Kitu kama na hicho.
Yeah.
Ya, vizuri sana. Asante sana Josiane, maana watu wamefaidi vitu vingi sana kutoka kwako. Lakini pia nataka tugusie pointi nyingine ambayo hii inawahusu sana swa wale watu ambao wameolewa. Mara nyingi sana kunakuwa kuna watu ambao wanakuwa wanadai ni ngumu sana mke wako wa ndani aweze kujua akaunti yako ya ndani au pesa yako, sijui kitu kama na hicho, au afahamu sijui jumla una pesa kiasi gani ndani, kitu kama na hicho pia inakuwa sio poa. Watu wengi wanadai kwa namna hiyo. Sijui labda kwa upande wako hii inaishi pia au ni tofauti?
Ya, ni kwamba ni vigumu sana, ila Watu kama wamefikia hatua ya kuweka mikakati kama na hiyo kwamba mimi nisijue akaunti ya mume wangu, ina maana hao watu hawana maelewano mazuri. Lakini kama mwanaume na mwanamke wana maelewano mazuri, ni lazima mimi nijue akaunti ya mume wangu. Ya, nijue mume wangu ameingiza kiasi gani, ila pia na mimi ajue nimeingiza kiasi gani, ikiwa tuna maelewano. Lakini kwa wale ambao hawana maelewano, ndio unakutana kila mtu ana plani zake kwamba mimi naweka akiba yangu hii huku, mimi mume akija kunivuruga nafata mambo yangu, unaona? Ya. Lakini kama mnaishi vizuri ni vizuri kila mtu ya mkawa mnaambizana ukweli na akaunti zenu ya.
Yeah, vizuri sana. Asante sana pia Josiane, lakini pia nataka pia tuzungumzie mada nyingine kuhusiana na wale watu haswa ambao tayari wameolewa. Mtazamaji, ni Bmamba TV na naendelea kupiga mastori kibao na dada yetu hapa Josiane aka Mama V kama jinsi alivyosema. Mimi naitwaga HBOG, behind camera niko na mwanangu anaitwa Mfariji, na tunaendelea kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri kabisa kama jinsi unavyoendelea kuona. Labda Josiane, kutokana na harakati ambazo unazozionaga kwa hapa kwetu, ni tabia gani ambayo hauipendagi kutoka kwa wanawake wa hapa kwetu?
Tabia ya dharau. Ya, wanawake wengi wanadharau sana. Wakishaona mwanaume ni fukara, labda hana kitu, hajapata maisha yani, tuseme hivyo kama hivyo. Wanamdharau, lakini hawajui kwamba kilicho na mwanzo kina mwisho. Yule ambaye unamdharau, kesho akipata utatamani kuwa naye. So hii kitu ambao cha dharau inaniumiza sana nikiona mtoto wa kike unamdharau mwanaume. Anasema mwanaume ni mwanaume siku zote kweli, usimdharau hata yani akiwa ni katoto kaheshimu tu, maana hujui kesho anakuwa nani. Yako mimi tabia ya dharau kwa wanawake huwa sipendi.
Madada zetu wa hapa mara nyingi sana ndoto zao ni kuolewa na wale watu ambao tayari washajipata kimaisha, na maanisha watu wenye hela. Hii pia ilikuwa ni dream yako kabla hujaolewa au vipi?
Mimi nilikuwa najituma sana. Ya, haijalishi kwamba mimi ni wa kike, sijui nitaolewa labda nitakuta vimejaa au nitaolewa na mume tajiri, amna. Yaani unavyoniona mpaka sasa napambana. Napambania pia watoto. Sijali kwamba mume atapambana, ataleta watoto watakula, atawanunulia manguo. Napambana kadiri na uwezo wangu ya.
Lakini pia kuna tabia nyingine ambayo inakuwa ni ya tofauti kwa wale wanawake ambao wanakuwa na ile hali ya kusema kwamba kila kitu au majukumu yote ya ndani ambayo anapaswa kushughulika nayo ni mwanaume tu peke yake. Kipi ambacho pia ungetamani kuambia?
Yani mimi ningesema kwamba wanawake kwanza wajitume. Sio kwamba majukumu yote yanapaswa afanye mwanaume. Sio kweli. Kama unaona kuna sehemu ambao mwanaume amefeli, kwa nini wewe usimsaidie kama una uwezo? Kwa hiyo usikae kwamba mimi namtegemea mume, namtegemea mwanaume ndo anafanya hivi. Changamka na wewe ili msaidiane, ili maisha yakuwe vizuri. Sio kila kitu ni mwanaume tu, sijui hata hela ya sabuni unashindwa kununua kweli. Unashindwa kununua sabuni, unategemea aje atoke huko, sijui aje ndio utafua. Ukiwa na shida ya nani ya sukari mpaka umsubiri mwanaume kweli? Hiyo ni kweli? Ya, sio poa. Ina maana ni lazima na sisi tuchangamke, unaona, tuchakalike ili tuwasaidie waume zetu nao wajisikie kwamba nina mke, unaona? Ya, hiyo inasaidia. Sio unakaa kwamba mimi nikiolewa ndo nitaenda kuvikuta kule. Amna. Lazima wale ni wanadamu nao wanafanya kazi. Kwa hiyo kama wanafanya kazi, ni mtoto ambaye alizaliwa kama wewe, kwa nini na wewe usifanye kazi? Unaona? So mimi ningewashauri wanawake wenzangu, wasichana ambao hamjaolewa na ambao mmeshaolewa, fanyeni kazi ili maisha izidi kuwa bora zaidi. Mambo ya tegemezi sana kwa wanaume acheni, maana yatakupeleka pabaya. Siku mwanaume atasema kwamba mimi nimechoka na haya maisha au kuishi na huyu, utahangaika. Utahangaika tena sana. Lakini kama una kipato chako, kwa nini uhangaike? Unaendeleza na maisha yako. Ya, kwa hiyo nimewashauri wafanye kazi.
Nafikiri ni madini mazuri sana kutoka kwa dada yetu Josiane. Kwa wewe ambaye ni mwanamke ambaye una akili za kitofauti na ukiona mada hii imekugusa, jaribu kudondosha komenti yako hapo chini, utakuwa umetisha sana. Lakini pia Josiane, swali la mwisho ili tumalizie kipindi chetu ni kuhusiana na mwanamke wa aina gani ambaye anapaswa kupewa hiyo nanili fursa ya haki sawa.
I see. Mimi siwezi nikajua ni mwanamke yupi. Lakini nikidhani mwanamke yoyote yule ambaye anajiamini, mwanamke yoyote yule ambaye anachakalika, anapaswa kupewa hiyo fursa ya kuwa
Kwa miongoni ya wale ambao wanatakiwa wawe na haki sawa mbele ya wanaume zao.
Ya, kwa sababu ukienda kuangalia analeta. Mwanaume analeta, mnashirikiana kwa kila kitu. Kwa nini usimpende, usimpe haki yake kama mwanamke? Kwa haki sawa sawa, kwa sababu wewe ukileta, mwanaume analeta, mnashirikiana, mnaelewana, ni lazima upewe nafasi hiyo.
Kabisa.
Hey.
Yeah. Neno moja kwa wanawake wenzako, kwa kuwa leo ni siku special kabisa kwa ajili ya wanawake wote duniani.
Ya, mi ningeomba wa enjoy kwanza siku ya leo, maana kuitwa mwanamke pia ni furaha kwetu. Maana Mungu aliona kwamba tunastahili tuitwe wanawake na ndio maana tumeitwa wanawake. Kwa hiyo leo ni sikukuu ya furaha, tu enjoy, na naamini kila yoyote yule kwa siku ya leo anajua hii siku. Basi naomba enjoy maisha ya leo, aache vyote alivyokuwa anavifanya, aenjoy kwanza kwa siku ya leo. Maana leo ni siku yetu ya.
Asante sana kwa ambaye umewatch video yetu toka mwanzoni hadi kufikia muda huu. Mimi naitwaga HBOG, behind camera nilikuwa na mwanangu anaitwa Mfariji. Ni nafikiri pia umetisha sana kwa sababu madini ambayo yametoka kwa dada yetu Josiane ni madini ambayo yamekutia moyo pia, na ikiwa ni mwanamke ambaye umesikia vitu vingi sana kutoka kwa dada yetu Josiane, jaribu pia kudondosha comment yako hapo chini, utakuwa umetisha sana. Asante sana kwa muda wako.